Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Baada ya kupendekeza kubadili tarehe ya uchaguzi wa urais wa Marekani, sasa rais huyo amebadili mawazo huku akionyesha wasiwasi kuhusu kuwepo na udanganyifu. Maelfu ya watu hapa Uingereza wanakabiliwa na mtihani wa kuthibitisha uraia wao baada ya sheria za uhamiaji kubadilishwa. Licha ya hatua za kuwataka wakazi kusalia majumbani Ulaya wakati wa janga la korona, wimbi la maambukizi mapya lajitokeza. Katika habari za michezo usiku huu, miamba ya London kutambiana ni mbivu au mbichi, wakati Chelsea wakipambana na Arsenal kwenye dimba la Wembley katika fainali ya kombe la FA siku ya Jumamosi. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, maoni pamoja na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Uchaguzi wa urais nchini Marekani umepangwa kufanyika Jumanne ya tarehe 3 mwezi Novemba mwaka huu. Jana Rais Donald Trump aliibua wazo la uchaguzi huo kusogezwa mbele, lakini sasa anasema hataki tena kucheleweshwa kwa uchaguzi huo, na ameongeza kuwa kutakuwa na udanganyifu na pia kukosekana kwa usahihi katika uchaguzi huo. Democrats na Republicans wameungana kusema tarehe hiyo imewekwa kisheria na haiwezi kubadilishwa. Mariam Omar anatuarifu zaidi.
Saa chache tu baada ya kupendekeza uchaguzi wa Novemba kucheleweshwa, Rais Trump amesisitiza mtazamo wake kuwa upigaji kura kwa njia ya posta ukiongezeka kwa sababu ya virusi vya korona unaweza kusababisha matatizo.
You're sending out hundreds of millions.
Unatuma mamilioni ya barua zilizojaa karatasi za kura kwa wakati mmoja. Mamia ya mamilioni yanakwenda wapi? Unamtumia nani?
Kwenye mtandao wake wa Twitter, rais amedai kuwa upigaji kura kwa njia ya posta utaufanya uchaguzi ujao kuwa uchaguzi usio sahihi kuliko yote na wenye udanganyifu mkubwa katika historia, na akaendelea kusema kuwa anahoji swala la kichochezi kutoka kwa wanachama waandamizi wa chama chake mwenyewe. Jibu lilikuwa wazi.
Well, never in the history of the country, through
Haijawahi kutokea katika historia ya nchi kipindi chote cha vita, mgogoro wa uchumi na hata vita vya wenyewe kwa wenyewe kuwa na uchaguzi uliofanyika nje ya muda uliopangwa. Tutapata tu namna tena ya uchaguzi kufanyika Novemba 3.
Mlipuko wa sasa wa maambukizi ya virusi vya korona hapa umefanya baadhi ya majimbo kufikiria kutumia njia ya posta kupiga kura kama namna salama ya kuwawezesha kupiga kura. Mfumo huo tayari unatumika katika baadhi ya maeneo ya nchi na unaonekana kufanya vizuri.
In my state, we've had it for some time. It works extremely well.
Katika jimbo langu tumekuwa nao kwa muda sasa, unafanya kazi vizuri tu.
Great majority, I think almost 90% of our voters, maybe more than 90%, vote by mail.
Watu kwa wingi, karibu asilimia 90 ya wapiga kura wetu, labda zaidi ya asilimia 90 wanapiga kura kwa njia ya posta na uko vizuri tu.
And it's a system that works pretty well. And in fact, if there's a problem of some kind alleged, you go back to the paper ballots. You have an actual record.
Kimsingi, kama kuna shida yoyote inayodaiwa kuwepo, unarejea katika karatasi za kura na kupata rekodi sahihi.
Kupiga kura kwa njia ya posta kwa jumla kunadhaniwa kutawapendelea zaidi mademocrats. Pengine inaelezea zaidi kwa nini Rais Trump anapinga. Anasisitiza kuwa wasiwasi wake mkubwa ni udanganyifu, ingawa wataalamu wanasema wasiwasi huo hauna msingi wowote.
There is a colorful history going back a couple hundred years about how elections have been conducted.
Kuna historia nzuri tu inayorejea miaka mia kadhaa nyuma jinsi uchaguzi ulivyokuwa ukifanyika.
Legislatures across the country have responded with pretty strong laws to protect the integrity of the election.
Wabunge kote nchini wameitikia kwa sheria kali kabisa kulinda hadhi ya uchaguzi, na hatujaona ushahidi wowote wa kimfumo unaoonyesha kiuhalisi ukiukwaji wa maadili kwenye uchaguzi.
And we have seen no systemic evidence of voter-originated misconduct in an election.
Jana rais alitembelea makao makuu ya Msalaba Mwekundu mjini Washington. Vifo vinavyotokana na virusi vya korona vimevuka 150,000 nchini Marekani na uchumi unapumulia mashine. Rais anatumai kuwa hii itakuwa ndiyo karata yake ya ushindi mwezi Novemba. Inawezekana kuwa hatua hii ya ghafla kutuliza wazo lake la kuchelewesha uchaguzi ni jambo la kubadili mada au upepo. Mariam Omar, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waislamu duniani kote wanasherehekea sikukuu ya Eid al-Adha, huku hatua Za kujikinga zikichukuliwa dhidi ya janga la korona. Nchini Uturuki, watu wameswali sala ya Eid nje ya msikiti wa Hagia Sophia jijini Istanbul kwa mara ya kwanza tangu jengo hilo lilipobadilishwa na kuwa msikiti. Jijini Baghdad nchini Iraq na mjini Amman, Jordan, waumini wamekusanyika kuswali wakiwa wamevaa barakoa. Serikali ya Kenya imetangaza orodha ya nchi ambazo wasafiri wanaruhusiwa kuingia nchini humo bila ya kukaa karantini. Safari za ndege za kimataifa zitaanza tena kesho baada ya kusitishwa kwa miezi 4 kutokana na janga la korona. Wasafiri watatakiwa kupimwa joto wanapowasili. Orodha ya sasa haijajumuisha nchi jirani ya Tanzania. Marekani ipo kwenye orodha hiyo, lakini watu kutoka majimbo ya California, Florida na Texas watatakiwa kukaa karantini. Shirika la misaada la Save the Children limesema ghasia za kikabila zinazoendelea katika eneo la Darfur nchini Sudan imelazimisha kufunga vituo vyake viwili na ofisi moja. Hatua hii itawakosesha huduma muhimu watoto 14,000. Shirika hilo limesema lilikuwa pekee likitoa huduma za afya katika eneo hilo. Kumekuwa na mashambulio kadhaa magharibi mwa Darfur hivi karibuni. Na kusalia ndani katika kipindi hiki kumesaidia bara la Ulaya kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona msimu huu, lakini takwimu mpya zinaonyesha maambukizi yanaongezeka tena na kulazimisha serikali kubadili mfumo wa kukabiliana na janga hili. Wazir Hamsin anatuarifu zaidi.
Masharti ya kutotoka nje katika maeneo fulani yanaanza tena kutekelezwa kwa mamilioni ya watu kaskazini mwa England. Tangazo hili la ghafla kutoka kwa serikali ina maana watu walikuwa na saa chache tu kwa mabadiliko haya. Sheria mpya, hakuna tena mikusanyiko ya ndani kwa familia ambazo haziishi nyumba moja.
Tunachukua hii hatua kwa masikitiko makubwa sana, ila hatuna budi, kwa sababu tumeona familia zikijumuika na watu hawazingatii nafasi kati yao. Hili limechangia kuongezeka kwa maambukizi ya virusi, na tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha watu wako salama.
Masharti mengine, watu watakaopatikana na COVID-19 watalazimika kujitenga kwa siku 10 wala sio 7 kama ilivyokuwa awali. Serikali inabadilisha mtazamo wake kuhusu ugonjwa huu kutokana na kuongezeka kwa idadi ya wagonjwa Uingereza na maeneo mengine barani Ulaya.
It is absolutely vital.
Ni muhimu kama taifa tuendelee kuwa na nidhamu na tuwe makini, wala tusifikirie kuwa hakuna tena maambukizi. Bado hali si nzuri.
Huko Uhispania, msimu huu wa joto, idadi ya maambukizi imeongezeka tena. Siku ya Alhamisi kulikuwa na idadi kubwa zaidi ya wagonjwa tangu walipoondoa marufuku ya kusalia ndani. Kuvaa barakoa kila mahali imekuwa jambo la kawaida. Pamoja na hayo, wataalamu nchini humo wanasema bado hata hawajafikia wimbi la pili.
Ni kweli kuna maambukizi. Tuko katika kipindi ambacho tunatakiwa tuwe makini sana, lakini pia tunapata faraja kutokana na jitihada za kupima na kudhibiti kuenea kwa ugonjwa. Sio imani ya moja kwa moja, hatari bado iko, lakini tunapata matumaini kuwa tunaweza kukabiliana na virusi hivi.
Nako Romania hakuna vitanda hospitali, huku kukiwa na maambukizi zaidi ya 1,000 kila siku katika kipindi cha siku 9 zilizopita. Serikali inatishia kuwatoza faini wale ambao hawafuati sheria. Kwa wakazi wa bara Ulaya hawakutarajia kuona msimu wa joto kama huu. Vikwazo vya kusafiri vinabadilika kila mara na masharti nayo yanachukua sura tofauti kila wakati. Lengo ni moja, kudhibiti kuenea kwa virusi. Wazir Khamsin, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Tutarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Usafirishaji wa maua nje kutoka Kenya umeporomoka vikali wakati wa janga la COVID-19. Wakati huu mashamba mengi yamelazimika kufungwa na maelfu ya wafanyakazi kupoteza ajira zao. Lakini baada ya miezi kadhaa ya adha, sekta hii taratibu imeanza kuimarika tena. Baadhi ya mashamba yamekuwa yakifunguliwa tena na uuzaji maua nje umeanza kuongezeka, ingawa wataalamu wanasema itachukua hadi mwaka mmoja kwa biashara hii ya maua kurejea tena kama kawaida. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza ametembelea shamba moja la maua lililoanza tena shughuli zake.
Naivasha, Kenya. Hiki ndiyo kitovu cha biashara ya maua nchini Kenya.
Kutokea mbali inaonekana kama mambo yanaendelea kama kawaida, wakati wafanyikazi wakikata mauridi yanayodhaniwa kuwa kiini cha biashara ya maua huko nje. Lakini tangu mwanzoni mwa mwezi Machi, biashara haijawa nzuri. Maelfu ya maua ambayo yangeishia madukani na majumbani huko Ulaya na kwingineko yametupwa hapa, yameachwa na kuozea juani. Sekta ya maua imeathirika pakubwa kutokana na janga la COVID-19, kukiwa na masharti katika usafirishaji na kushuka kwa mahitaji ya maua. Makumi kwa maelfu ya wafanyikazi walipoteza ajira zao. Vituo hivi vitupu vya kazi ndiyo kumbukumbu pekee ya jinsi biashara hii ilivyokuwa ikishamiri awali. Lakini huku nchi zote barani Ulaya zikirejea tena katika hali ya maisha ya kawaida, mashamba ya wenyeji pia yameanza kufunguliwa tena.
Bosi yetu ametusaidia.
Namshukuru Mungu kwa sababu hatukuwa kazini kwa muda mrefu.
I thank God because we weren't out of work for long.
Tulianza na zamu ya siku 7, kisha tunapumzika na wengine wanakuja kwa kipindi hicho hicho.
We began 7-day shifts and then would go off and others would come in for same period.
Sasa wote tuko na zamu za nusu siku. Tumeshazoea utaratibu wa vituo vyetu vya kazi kukaa mbali na mwenzako.
We are now on half-day shifts. We have adopted our workstations to maintain social distancing.
Kila mtu anavaa barakoa. Hata wakati ukiwa nje, tunakaa kila mtu mbalimbali na mwenzake.
Everyone has to wear a mask, even when we are outside.
Na tunasafisha mikono yetu kwa vitakasa mikono.
We still maintain social distancing.
Kenya inakadiriwa kuwa na mashamba ya maua 170 yanayosafirisha maua Ulaya na Mashariki ya Kati. Mashamba mengi hata hivyo yalifungwa kutokana na COVID-19, huku sekta ikipoteza dola milioni 2.3 kila siku. Lakini tangu kufunguliwa tena mwezi Mei, nchi imeshuhudia mapato yakiongezeka kwa 5%. Licha ya matumaini makubwa miongoni mwa mashamba haya, bado uzalishaji wa maua unasuasua, huku gharama za uzalishaji zikiwa juu na wengi wakiwa na changamoto ya kusalia na wafanyikazi wao.
Market per se will still be very good all over the world for simple reason.
Soko la maua litakuwa sawa kote duniani kwa kuwa watu hawatasafiri kutalii, watasalia nyumbani, na nadhani ukiwa na ua nyumbani litaleta bashasha na tabasamu, lakini bei ya kutuma mzigo ni 50% zaidi ya kawaida.
Any kind of rose in a house only brings freshness and smile in the faces. So I think on that side, we are sure the market will be good. But we are not sure what's going to happen to the freight, as the freight costs are 50% more as we talk now to the normal rates.
Hatuna uhakika kama upatikanaji wa soko au ongezeko la bei kutasaidia kupunguza gharama za kutuma mzigo ambazo ziko juu sana.
Unless the freight rates come down, we are not sure if the increase in prices or a better market is going to offset the freight rates which has gone up.
Ndio jambo linalotutatiza, ila nina imani tutatatua tu hivi karibuni.
So that's something which we are still left in the dark, but I'm sure we will come over it over a period of time.
Mashamba ya maua yamekuwa kwenye mazungumzo na ofisi zote za hazina ngazi ya kaunti na ile ya kitaifa kupatiwa msaada kifedha ili kusaidia kufufua tena sekta hii. Mwezi Mei, Rais Uhuru Kenyatta alitangaza fungu la dola milioni 15 kusaidia kufufua sekta ya maua.
Just like any other industry, the industry is in need of special measures to ensure that it survives and beyond that actually thrives.
Kama ilivyo kwa sekta nyingine yoyote, sekta hii inahitaji hatua maalum kuhakikisha inadumu. Kwa sisi kufanikiwa na hilo, inabidi tuangalie mfumo wetu wa kodi, tunaweza kuimarisha vipi, na muhimu zaidi, namna tunavyoweza kuvutia wawekezaji zaidi, na Kenya ina watu wenye sifa bora na wanaotaka kufanya kazi.
And for us to do that, we need to look at our tax regime, how we can improve it, and more importantly, also how we can use it to attract more investors. And Kenya has a very high number of well-qualified, ready to work people who are not employed.
Kwa hiyo tunaamini kupitia sekta hii ya maua tutaweza kuajiri watu wengi zaidi, na nadhani kuna timu imeundwa na rais itakayowasilisha taarifa yote ya mikakati ya uchumi baada ya COVID-19, na moja ya jambo muhimu ni kilimo cha maua hapa Kenya.
So we believe that through the flower sector, we can many, many more people in that sector. And I think there's a team that has been formed by the president that is going to inform on our economic recovery strategy. And one of the key areas they'll also be looking at
Msimu wa uchumaji wa maua nchini Kenya unaanza ndani ya wiki chache, na mashamba mengi na wafanyikazi hapa wanatumaini kupata kipato kutokana na kuongezeka kwa ununuzi wa maua ambao utachukua muda mrefu kufufua sekta hii iliyofifia na uchumi wa Kenya unaosuasua.
here in Kenya and what measures the government can put in place to ensure the survival.
Emmanuel Igunza, BBC.
Na chombo cha anga za mbali cha NASA kiko safarini kuelekea katika sayari ya Mars kufanya uchunguzi wa ushahidi wa kuwepo na maisha katika sayari hiyo. Itachukua karibu miezi 7 kusafiri zaidi ya maili milioni 300 kufika katika sayari hiyo maarufu kama sayari nyekundu. Chombo hicho kimepewa jina la Perseverance kwa sababu ya ugumu wa kutua katika sayari hiyo ya Mars. Hii ni moja kati ya safari tatu zinazoendelea sasa kuelekea Mars. Esther Kahumbi ana taarifa zaidi.
Engine ignition, 2, 1, 0. And liftoff.
Ndio mwanzo wa safari.
Perseverance of humanity, launching the next generation of robotic explorers to the Red Planet.
Safari ya uchunguzi ambayo huenda hatimaye ikatoa majibu kwa swali, je, kulikuwa na viumbe hai katika sayari ya Mars?
Gone to closed loop control.
Chombo hiki kinajulikana kama Perseverance na kinaenda katika eneo ambalo wakati mmoja palikuwa na ziwa.
Tunajua sasa kwamba zamani Mars ilikuwa na viwango vikubwa vya maji, na iwapo kulikuwa na viumbe hai katika sayari hii, basi tuna hakika tutapata ushahidi huo. Kwa hiyo hii ni misheni ya kutafuta uhai.
It's another pair of eyes from a totally different vantage.
Ni macho mengine yatakayotazama kutokea upande tofauti, kuweza kufikia maeneo ambayo hatuwezi kufikia leo. Kwa mfano, miinuko ya miamba au hata mashimo ambayo vyombo vya kawaida havitafikia. Basi itabidi chombo chetu kiruke.
Ya kwanza ya aina yake ni kwamba sampuli za mawe zitakazokusanywa zitaletwa hapa duniani.
Matumaini yetu ni kuwa katika muda wa miaka 10 au 15 ijayo tutapata mawe haya kutoka sayari ya Mars na vyombo zaidi vitatumwa huko ili kusafirisha mawe hayo ili tuendelee kufanya utafiti katika maabara hapa duniani.
Chombo hiki cha NASA ndicho cha mwisho kati ya vitatu vinavyoelekea Mars. Uchina na Imarati tayari wameanza safari zao, na wakifanikiwa itakuwa ni hatua kubwa mbele katika uelewa wetu wa sayari hiyo nyekundu. Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Tutakaporejea tutakuwa na habari za michezo na Zuhura Yunus. Endelea kubaki nasi. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Naam, Remi na Sharon ni miongoni mwa watu ambao wanajitahidi kuendelea na maisha hapa Uingereza baada ya kugundua kwamba kisheria sio tena raia wa Uingereza. Mabadiliko ya sheria za Uingereza katika kipindi cha miaka 40 iliyopita inamaanisha kwamba kuna maelfu ya watu ambao hawana uhakika juu ya uraia wao. Hata baadhi ya wale waliozaliwa na kulelewa hapa Uingereza bado wanakabiliwa na tishio la kuondolewa katika nchi hii kwa lazima na hawawezi kupata ajira. BBC imezungumza na baadhi ya watu ambao wanasema ni Waingereza lakini wanatafuta ushahidi wa kuthibitisha hali hiyo. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Remi alizaliwa na kulelewa Uingereza na wazazi kutoka Nigeria, lakini sasa anapambana asiondolewe nchini kwa lazima.
So I remember when I first applied for my passport and then I was told that
Nakumbuka nilipokabidhiwa dola 1,700 kurudi katika nchi ambayo sijawahi kuiona. Nimezaliwa hapa, kwa hiyo wanadhani maisha yangu yana thamani ya dola 1,700, kwamba nitakubali tu.
I was very livid. I didn't felt I belong anywhere.
Ni mmoja kati ya maelfu ya watu ambao wamezaliwa nchini Uingereza, lakini hamna maelezo kuwahusu kufuatia sheria kubadilishwa katika miaka ya 80 na iliyozuia watu waliozaliwa Uingereza moja kwa moja kuwa raia.
Nakumbuka nilipokabidhiwa dola 1,700 kurudi katika nchi ambayo sijawahi kuiona. Nimezaliwa hapa, kwamba nitakubali tu.
Kama Remi, Sharon tu ndiyo jamaa yake ambaye sio Mwingereza. Walizaliwa London, lakini yeye alizaliwa katika kituo cha wanajeshi wa majini wa Uingereza, Ujerumani, ambako baba yao alitumwa.
What they were saying, they were treating me as if my parents went on holiday.
Walichokuwa wakisema, walikuwa wanafikiri kwamba wazazi wangu walikwenda likizo Ujerumani na nikazaliwa huko. Kwa kuwa baba yangu alikuwa ni raia wa Uingereza aliyezaliwa St. Lucia, wakati St. Lucia alipokuwa huru, baba yangu alipoteza hadhi yake hiyo na akawa tena raia wa St. Lucia. Kwa hiyo walieleza kwamba kwa kuwa raia wa St. Lucia, basi nami kama mtoto nikawa raia wa St. Lucia, nikawa mhamiaji haramu.
I became an illegal immigrant.
Alipoteza kazi yake kama muuguzi baada ya Wizara ya Mashauri ya Ndani kutoa amri ya aondolewe nchini kwa lazima. Remi ambaye ana mashtaka ya uhalifu kutokana na makosa ya dawa za kulevya.
Nilitazamiwa kwenda mahakamani mwezi Machi, lakini kutokana na korona imeahirishwa na itabidi kusubiri hadi mwaka ujao. Lakini wakati ninasubiri, siruhusiwi kufanya kazi, siwezi kudai chochote, na hilo linanifanya kujihisi vibaya zaidi.
Kubadilishwa kwa sheria mwaka 2007 ilimaanisha kwamba wahalifu wa kigeni wanaohudumu kifungo cha miezi 12 au zaidi kuna uwezekano wa kuondolewa nchini kwa lazima. Wizara ya Mashauri ya Ndani imetueleza kwamba anatambuliwa kama mtoto aliyezaliwa na wazazi ambao sio Waingereza na yumo katika utaratibu wa miaka 10 kumfanya raia na anaruhusiwa kufanya kazi. Tuliitaka Wizara ya Mashauri ya Ndani kutuelezea juu ya hali ya Remi, lakini hatukupata jibu.
It's just messed my whole life.
Imeniharibia maisha yangu yote na kuwaathiri watoto wangu. Binti yangu hakuweza kwenda chuo kikuu kwa kuwa wanataka ushahidi wa uraia wako, kwa hiyo hujui uko wapi.
So you're just in limbo.
Kwa nini niende katika nchi nyingine kuishi peke yangu? Hiyo ina maana gani? Nitapigana kwa kuwa hii si haki.
Naam, na sasa ni habari za michezo na Zuhura Yunus.
Kesho moto utawaka hapa London katika fainali ya kombe la FA wakati Chelsea watakapopambana na Arsenal kwenye dimba la Wembley. Arsenal waliwashangaza mabingwa watetezi Manchester City kwa kuwachapa mabao 2-0. Chelsea nao waliwafunga Manchester United 3-1. Mameneja vijana Mikel Arteta na Frank Lampard wanaweza kuonja mafanikio katika msimu wao wa kwanza katika kazi yao ya umeneja katika timu kubwa. Lengo la Chelsea ilikuwa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa Ulaya na kumaliza katika nafasi ya 4. Ushindi wa kombe la FA utakuwa kama zawadi ya ziada kwa Chelsea. Kwa upande wa Arteta, ameonyesha dalili za kucheza mchezo wa kusisimua, lakini wamemaliza katika nafasi ya chini katika kipindi cha miaka 25. Lakini wana matumaini ya kushinda kombe la FA kwa mara ya 13. Hata hivyo, Arteta ameonyesha heshima kwa meneja kijana mwenzake.
Frank as a player, absolutely top. I think the consistency that he was able to play for that many years in the position he plays such a big club and doing what he did, it was incredible.
Frank kama mchezaji alikuwa bora sana. Aliweza kucheza kwa kiwango kikubwa kwa muda mrefu kama kiungo katika timu kubwa na kufanya alichokifanya. Pongezi nyingi kwake. Kama meneja ameonyesha tangu alipokwenda Derby.
Big credit to him on that.
Ni mtu mwenye ari na anajua jinsi ya kuhamasisha timu yake icheze.
And as a manager, he's shown, since he went to Derby, the kind of person, the ambition that he has, and the way that he encourages his team to play.
Msimu huu tena amefanya kazi nzuri sana. Sote ni vijana na tunajaribu kujifunza kazi zetu.
Mmiliki wa Newcastle Mike Ashley amesema anania 100% katika mchakato wa kuuza klabu hiyo kwa wawekezaji kutoka Saudi Arabia. Hii ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa Newcastle Lee Charnley. Jana usiku wawekezaji kutoka Saudia walikuwa na lengo la kununua Newcastle kwa pauni milioni 300. Walisema wanajitoa kwenye ununuzi huo baada ya kushindwa kuvumilia ucheleweshaji wa mkataba. Mkataba wa ununuzi huo umekuwa ukichunguzwa na wamiliki wa wakurugenzi wa timu za ligi kuu ya England kwa miezi takriban 4 sasa. Hata hivyo, mkurugenzi Charnley ameonekana kusema kuwa huenda mkataba huo ukarejeshwa tena. Matayarisho ya kubadili jina la uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam, Tanzania yameanza. Jina la zamani linaondolewa tayari kwa ajili ya kuweka jina jipya. Uwanja huu wenye uwezo wa kuchukua watu 60,000 sasa utajulikana kama uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni kumbukumbu ya rais wa zamani wa nchi hiyo aliyefariki dunia wiki iliyopita. Rais wa Tanzania alitangaza kuubadili jina baada ya mashabiki wengi kuomba uwanja huu ubadilishwe jina na kuwa kumbukumbu ya Mkapa. Rais Mkapa alifanikisha ujenzi wa uwanja huu wa kisasa baada ya kuahidi kufanya hivyo mwaka 2000.
Kwa hiyo sasa ni mchakato ambao unaendelea na wenzetu wa manunuzi ndio wapo hapo kuhakikisha kwamba mchakato huo unakamilika haraka iwezekanavyo, ili sasa atakayechaguliwa aweze kutuandikia, yani kureplace jina lile la zamani ilikuwa hili jina jipya sasa.
Na ni hayo tu katika michezo usiku huu.
Zuhura Yunus huyo na habari za michezo. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, ambapo kuna habari mbalimbali unaweza kuzipata hapo, habari za michezo yanayotokea, hali kadhalika tetesi za usajili na uhamisho unazipata katika tovuti yetu. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Tutakuwa tena hewani Jumatatu panapo majaliwa. Usikose kuungana nasi. Mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, weekend njema, alamsiki.